Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Geita, Mhandisi Robert Gabriel, ameshinda kuwa kaimu mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, Viwanda, Kilimo Tanzania TCCIA mkoa wa Geita katika uchaguzi mdogo kufuatia aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho kuvunja katiba na kwenda kinyume na taratibu za chama hicho. Akizungumzia uamuzi huo wa TCCIA mkoa wa Geita kufanya uchaguzi wa dharura, katibu wa TCCIA Mariam Mkaka amesema amefanya hivyo kwa sababu ya aliyekuwa mwenyekiti wao George Mandia kushindwa kuzingatia katiba ya chama hicho na mara zote alikuwa akijihusisha na kufanya masuala yake binafsi na sio ya chama.
Kwa hiyo uchaguzi ambao tumefanya leo, uchaguzi huu ni uchaguzi ambao utakuwa ni wa mpito. Hao watakuwa ni makaimu viongozi. Kwa mfano tumechagua leo kaimu mwenyekiti wa TCCIA atakaa ndani ya miezi 6, lakini tutafanya mkutano mkuu maalum, na mkutano huu maalum ndio utakaokuwa utachagua viongozi ambao watakuwa ni viongozi full, viongozi wa TCCIA mkoa wa Geita. Kwa hiyo ni isomeke tu kwamba viongozi waliochaguliwa leo ni viongozi ambao tumeona nafasi haziwezi kabaki ziko wazi na nafasi zingine zipo zina watu, lakini majukumu yake hayafanyiki ipasavyo. Tunafanya hivi kusudi wafanyabiashara waweze kupata huduma stahiki na waweze kupata kitu gani ambacho kimelengwa ndani ya TCCIA upande wa wafanyabiashara, wenye viwanda na wakulima. Tumechagua viongozi hao wa mpito akiwemo na kaimu mwenyekiti baada ya kuwa mwenyekiti amekuwa bize sana katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na mpaka sasa hivi aliaga kama yeye hata kuwepo kwa muda fulani. Kwa hiyo ule muda wote jamii ya Geita, wafanyabiashara, wenye viwanda hatukuweza kufanya chochote kile. Kwa hiyo ilitakiwa mpaka tusubiri arudi, atakaporudi ndo mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo bodi ikawa imekaa na kuteua, na ambayo hiyo bodi ilikuwa inaelekezwa ipeleke kwenye nini? Kwenye halmashauri, halmashauri ipate maamuzi. Na leo kikao kilichokuwa kimekaa ni kikao cha halmashauri. Halmashauri imeamua kwamba tutakuwa na viongozi hao ambao watakuwa ni wa mpito, watakaa ndani ya miezi 6. Ile miezi 6 mkutano mkuu utakapokuwa umekaa, basi ndio itakuwa viongozi wamechaguliwa ambao ni viongozi inifuru kwa muda wa miaka 4. Na hata hivyo mwaka kesho mwezi wa 3 wa 4 tunaanza kufanya uchaguzi ambao uko lili kabisa, ambao sasa hata waliokuwa wamepitishwa kwa leo ambao wamepitishwa na halmashauri watakuwa sasa wanahitajika wagombee upya. Mwenyekiti aliyekuwepo taarifa ya kikao hiki anacho na nafasi zinazozibwa anazifahamu. Kwa hiyo kikao hiki sio kigeni kwake, na kabla ya kikao hiki kufanyika tuliweza kumpigia kikao sisi bodi wote kwamba tunategemea kufanya kikao kwa maelekezo ili TCCIA isiweze kuwa wazi. Na kwa hiyo kikao kilichofanyika leo mwenyekiti anakifahamu kwamba halmashauri itaenda kukaa leo na itakuwa na majukumu yafuatayo ambayo anayafahamu.
Baada ya kuteuliwa kuwa kaimu mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Geita, Mhandisi Robert Gabriel amesema atahakikisha anatekeleza majukumu yake vyema ndani ya chama hicho na kuwafanya wanachama waliompa dhamana kutokujutia kumchagua.
Namna ya kuona tunazitambua changamoto za wafanyabiashara au makundi yote hayo. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ya kwanza ni kupokea kero zote na kutembelea maeneo husika yenye changamoto, lakini kuzitafutia majawabu. Kwa hiyo kimsingi tumejipanga timu nzima ya uongozi kuona kwamba maeneo yote hayo ambayo ya wakulima, unapokuwa na wakulima ambao wanatumia nguvu zao kubwa kupata mazao, lakini baada ya muda mazao yao yanakosa kuongezwa thamani na kupelekea kuharibika, kunakatisha tamaa wakulima. Kwa hiyo ndio maana sasa tunahitaji kuona uwepo wa viwanda ambavyo vinachakata yale mazao ya kilimo ili kuongeza thamani, kwa sababu unapochakata mazao kwa taratibu zilizopo ni kwamba yanadumu muda mrefu na yanaweza yakauzika. Lakini sasa kama hamna viwanda, wakulima wanakata tamaa. Kwa hiyo tuna mambo hayo ya kuunganisha katika kila eneo, mnyororo wote, viwanda, lakini uzalishaji wa kilimo, tija. Kwa hiyo cha msingi tumejiandaa kwa pamoja kuona changamoto, kuona fursa na namna ya kufanya.
Kwa jina naitwa Nurati Athumani, ni mkulima wa Geita. Kwanza kabisa kilichonifurahisha baada ya kuhudhuria kikao hiki, nimefurahi kwa uongozi uliochaguliwa. Makamu mwenyekiti aliyechaguliwa na muamini ni jembe, na huwa akiamua kufuatilia jambo linapata mwafaka.
Hiyo limenipa faraja ya kuona kwamba hata changamoto tulizokuwa nazo wakulima zitaweza kutatulika kupitia mwenyekiti wetu tuliyemchagua leo.
Kwa majina naitwa Jovini Mwarabu, ni mfanyabiashara wa wilaya ya Chato. Niko hapa leo mkoani Geita. Tulikuwa tuna jambo la msingi sana au la muhimu katika kwa wafanyabiashara wetu au wadau wa biashara. Leo tulikuwa tunachagua mwenyekiti wa mkoa wa chemba ya TCCIA. Kwa hiyo kama wajumbe wafanyabiashara tumempata mwenyekiti na tunaamini ni mwenyekiti makini ambaye anaweza kutuvusha katika hichi kipindi, kwa sababu tuna changamoto nyingi na mambo mengi kama wafanyabiashara au wadau wa biashara kule mawilayani. Sasa ningependa kusema tuna imani kwamba mwenyekiti tuliyempata ana uzoefu kwanza, na bado sitosha alikuwa ndani ya mfumo wa serikali, kwa hiyo anazijua changamoto nyingi za wafanyabiashara na yeye ni mfanyabiashara. Basi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kiongozi mzuri wa namna hii.
Katika uchaguzi huo wa dharura, Mhandisi Robert Gabriel amechaguliwa kuwa kaimu mwenyekiti wa TCCIA, Rafael Siantemi kuwa makamu mwenyekiti biashara, Betha Komba kuwa makamu mwenyekiti viwanda, huku Justin Mandwandwa kuwa makamu mwenyekiti kilimo. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi naitwa Edison Mtanga na hii ni Wasafi Media.